Alhamdulillah. Alhamdulillah al-fa'il al-mukhtar. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mukhtar. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ya man bu'ithta likalimati at-tauhid wa likalimati at-tauhid. Wallahi ma khalaqa al-ilahu basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara.
ما شاء الله ما شاء الله.
Wa ataita bil hayati mubashshira. Wa bu'ithta bil Qur'ani fina hadiyan wa tala'ta fil akwani basharan nayyira.
Hapo hapo.
Hizi maiki nilizopewa na nikasimamishwa mbele ya mashehe zangu ambao waliosema maneno mazuri, na sijui nitaongea nini tena. Wallahi kila ninaposuhubiana na ndugu yangu Maalim Ikoi akiambatana na rafiki yake Badruddin, nazidi kustafidi, na huyu bwana anafungua asrar maisha yake jinsi alivyoishi. Wallahi dhahiran utamuona ni mtu wa kawaida, lakini batinan ni mtu wa ajabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maalim Ikoi, lulu zilizotoka kwa Maalim Qasim, na ikiwa ukawa wewe ndo musabbib, la ilaha illa Abu Talib Ibn Shaban ana maneno yake mwaka jana alinipa hapa nitaisema. Kwanza kabla sijamaliza na wewe, nakumbuka shekhe wangu Sheikh Abu Talib, nisije nikasahau huyu mwamba. Mwaka jana baada ya kupata nafasi aliniita akaambia, Abdul Majid, wewe nakupa wasia kuwa ni mtu wa watu, usiwe ni mtu wa vitu. Sallu ala rasulillah. Lakini hekima hizi alizozipata kazitoa kwa yule alomshauri, nenda kasome. Ikiwa huyu ndugu yangu kazi alofanya ndo hii ya kuwaingiza watu na kuwasababisha watu mpaka wakawa ni watu, man hu? Ni nani huyu? Lazima atapigwa vita. Muhammad Mutawalli Sha'rawi anasema, idha lam tajid laka hasidan fa'lam annaka insanun fashi. Ikiwa hutompata mtu anayekuhusudu na kukupiga vita, fa'lam annaka insanun fashi, ujue umefeli katika ulimwengu. Alim Quraish alladhi mala'a tibaqa al-ardi ilman, Muhammad ibn Idris al-Imam Shafi'i aliwahi kusema, fakam ala wajhi al-ardi min shajar falaysa yurma illa ma lahu thamar, wa fi as-samai nujumun la idada laha wa laysa yukhsafu illa ash-shamsu wal-qamar. Duniani kuna miti mingapi? Lakini huwezi kusubutu kumwona mtu kasimama mbele ama mbele ya mjohoro anarusha mawe. Utamuona mtu kasimama chini ya mwembe anarushia mawe. Kwa nini upigwa mwembe mjohoro usipigwe? Kwa sababu una matunda. Wa fi samai nujumu la idada laha, na mbinguni kuna nyota nyingi sana, lakini hazikamatwi. Lazima jua na mwezi, hizi ndizo zitakazokuwa na athari, kwa sababu zina manufaa na jamii. Ndugu yangu Maalim Ikoi, kuna kitabu chaitwa Ushkuru Husadak, washukuru mahasidi zako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa vita, ndo chanzo cha kuchomoa. Aliambiwa, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, Kwa aya aliyoisoma shekhe wangu, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik ay kunta lina janibi, aliyoko pembezoni mwako amekuwa ni mlaini kupitia ulaini wako. Je, mtume alikimbiwa? Alikimbiliwa? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Walimkimbilia mtume, hawakumkimbia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Qasim, ninuia radhi shekhe wangu wallah. Lakini Sheikh Talib, afwan, samihini, ana al-insan zote ni faili ndio zaenda. Ndugu yangu, majambo haya wanayoyafanya tawakkuli yao ipo kwa Mwenyezi Mungu. Na aya hii Mwenyezi Mungu awaambia faghfir fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fa idha azamta fatawakkal ala Allah tawakkalu ala alhayy alladhi la yamut. Kazi walioifanya mashehe zangu,
Tauami.
Allah, huyu pacha wangu, kazi aloifanya Maalim Koi, hawana biashara za kwenda kufungua kufuli maduka, bali maisha yao wametegemeza kwa Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala. Man i'tamada ala malihi qalla wa man i'tamada ala sultanihi dhalla wa man i'tamada ala an-nasi malla wa man i'tamada ala aqlihi ikhtalla wa man i'tamada ala ilmihi dhalla wa man i'tamada ala Allah fala qalla wala dhalla wala malla wala ikhtalla wala dhalla.
طيب طيب.
Mambo matano haya
La ilaha illallah.
naogopa nisije nikaribu tukawabebesha mzigo mkubwa mbele ya mashekhe zetu. Shekhe wangu Ustaz Alamin, wallahi ningia tafsiri, lakini kutokana na muda muonaje tuishi hapa.
Sallu ala Nabi Muhammad.
Jazakallah khair. Jazakumullah khair. Sheikh Qasim, nimalizie. Abu Talib, la ilaha illa subhanallah. Kuna jinas katika ilmu albalagha, nadhani Qasim na kidogo zimetofautiana, hatuachani. Man i'tamada ala malihi qalla, Mtume amewaambia fa idha azamta fatawakkal ala Allah fa inna Allah yuhibbu almutawakkilin. Maisha yetu tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man i'tamada ala malihi qalla, ukitegemea vijimali ulivyokuwa navyo kuna siku vitaisha. Wa man i'tamada ala sultanihi dhalla, na ukimtegemea mfalme kuna siku utadhalilika. Wa man i'tamada ala nnasi malla. Ndugu yangu, kazi anaifanya hawategemei binadamu, anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wa man i'tamada ala nnasi malla, ukimtegemea kiumbe mwenzako atachoka. Wa man i'tamada ala aqlihi ikhtalla, ukitegemea akili yako yauma ma asa an takuna jahilan ay majnunan, ukitegemea akili saa zingine yabadilika, siku utaokota chupa. Wa man i'tamada ala ilmihi dhalla, na ukitegemea ilmu yako umepotea. Mmoja alimwambia, siku nikienda hija dua nitakaiomba mbele Alkaaba Mwenyezi Mungu atanijibu. Kisha alipopata safari akamsahau Mwenyezi Mungu. Alipofika amama Alkaaba qal Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuth wal khaba'ith. Sallu ala rasulillah. Alipofika katika Alkaaba baada ya kumwomba Allah akaisoma dua Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuth wal khaba'ith. Sallu ala rasulillah. Mashekhe, tumtegemee Mwenyezi Mungu, usiogope kupigwa vita kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala. Mashekhe hao wamepigwa vita mpaka wakawatoa watu, wakawa ni watu, ni kwa sababu maisha yao. Juzi nilikuwa na ndugu yangu Maalim Kitura, nilipatwa na maradhi wiki nzima, Akaja akanitembelea, tukazungumza, tukaambizana hakuna mtu anayefuatwa na riski isipokuwa ni watu watatu, ni mwanachuoni na anayesoma ilmu, mwanafunzi amekaa, lakini riski zinamfuata. Leo nimekuja kuzungumza, nimetuzwa. Mtegemeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini istighfar, hizi kazi tunazozifanya huenda ria ikapita, lakini tufanye wingi wa kufanya istighfari mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Nimalizia na kisa cha Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Wa idha dhakarta Umar faqad dhakarta al-adla, wa idha dhakarta al-adla faqad dhakarta Allah, wal adlu ismun min asma'i Allahi jalla fi ula. Unapomtaja Umar unajua umetaja uadilifu. Unapotaja uadilifu umemtaja Allah Subhanahu, na adl ni ismu min asma'illah. Siku moja Sayyidina Umar alifuata akamwambia, ya amir almu'minin, na katika khulafa ar-rashidun, wale al-khulafa ar-rashidun, huyo ndo kiongozi wa kwanza alopata jina la kuambia amirul mu'minin. Jazakallahu khair kijana, Allah kuhifadhi. Aliambia amir almu'minin, mvua zimekatika hazinyeshi. Sayyidina Umar akamwambia, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Akaja wa pili akamwambia, mali hali zimekuwa ni ngumu. Akamwambia, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Mwingine akamfuata akamwambia, amir almu'minin, sipati kijana, kila napokimbia uwanjani simpati mtoto. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Mwingine akaja, ya amir almu'minin, bustani zimekauka. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Wakakaa wakaulizana, ya amir almu'minin, kila tunapomuuliza jibu lake ni hili, kunani katika hili jibu lake? Sayyiduna Umar akawasikia akamwambia, sikilizeni maswali yenu yote hayo mlouliza, majibu yapo katika istighfari yenu, istighfari ya kumwomba Mwenyezi Mungu Jalla. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. مع هذا إن شاء الله tutosheke na haya. Kama nimeteleza basi inshallah ni mapungufu yangu, na ikiwa nimepatia, wala afu minkum. Hadha, assalamu alaikum wala afu minkum, jazakumullahu khair.